Pengine kuna shida inaendelea kati ya Rich Mitindo na mpenzi wake WOLPER, au wameamua tu pengine kupumzishana mtandaoni. Kila mtu hapendi kuona kile ambacho mwenzake ana kiposti na vitu kama hivyo. Kwa hiki ambacho tunakiona kwa sasa kupitia akaunti zao za Instagram, kila mmoja amemwanfollow mwenzake. Yani Rich Mitindo amemwanfollow WOLPER, lakini pia WOLPER amemwanfollow Rich Mitindo. Sasa hatujui kwa nini wote wawili wamefanya hivyo. Mara nyingi tunaona inapotokea labda kuna shida kwenye penzi, labda wamezinguana, wapenzi wameachana, mke na mume, unakuta mtandaoni kila mmoja anamunfollow mwenzake, lakini pia wanapigana block na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wakati wengine wanaamua tu labda kupumzishana, hapendi kuona ambacho mwenzake anakiposti, wanaamua kila mmoja kumunfollow mwenzake. Lakini pia unakuta kuna wakati wanafanya hivyo ili kutafuta attention labda mtandaoni, watu kuwazungumza kama hivi, kujiuliza nini kinaendelea kati ya mtu fulani na mtu fulani. So kwa WOLPER na Rich Mitindo sasa hivi ukienda Instagram, kila mmoja amemwanfollow mwenzake. Hatujui sababu hasa ya kufanya hivi ni nini, wameamua tu au kuna ugomvi upo. Of course mengi sana kwenye mapenzi yao tunaona yakitokea, labda kuna hili masuala ya kusa nini. Kwa hiyo katika penzi la WOLPER tunaona linapitia vitu vingi sana hapa na pale, lakini mwisho wa siku wapo stable na maisha yanaendelea. So hatujui kwa hiki ambacho tumekiona kama kuna shida au ni jambo la kawaida tu. Kikubwa nasema kwamba muda utaongea. Kama kuna shida ipo basi tutaelewa, lakini pia kama waliamua tu kila mmoja kumunfollow mwenzake bila sababu ya msingi pia tutajua. Kwako nadhani pengine kuna shida ipo au ni kawaida? Tuambie mtazamo wako tuone pia kwako limekaaje hili.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.